Usambazaji wa misaada ya kibinadamu kwa eneo linaloshikiliwa na waasi huko kaskazini magharibi mwa Syria kutokea nchi jirani ya Uturuki kuna uhakika wa kupata ruhusa ili kuendelea kutoka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, lakini swali linaloibuka ni kwa muda gani? Uidhinishwaji wa hivi sasa wa baraza hilo kwa usambazaji wa misaada kupitia njia ya Bab al-Hawa unatarajiwa kuisha muda wake Jumatatu, lakini baraza hilo lina maazimio mawili ya kuongeza muda kabla ya kupiga kura. Azimio la Russia litaendelea kutoa misaada kwa miezi 6 na azimio la Brazili na Uswisi linaloungwa mkono na wanachama wengi wa Brazili hilo pamoja na katibu mkuu Antonio Guterres litaidhinisha kuongezwa kwa muda wa miezi 12 tena. Upigaji kura huo ulikuwa umepangwa kufanyika Jumatatu asubuhi lakini uliahirishwa. Brazil, Uswisi na Umoja wa Falme za Kiarabu zinatafuta mwafaka na Russia juu ya muda uliopangwa na kura inaweza kufanyika wiki hii, wanadiplomasia walisema wakizungumza kwa sharti la kutotajwa jina kwa sababu majadiliano yamekuwa ya faragha zaidi. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.